Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Mjadala kuhusu Uvira ya kesho umeendeshwa hii leo tarehe 11 Mei mwaka 2022 ndani ya jumba la mikutano Mango ya pili jijini Uvira. Mjadala huu umeandaliwa na jumba la maadibisho kwa raia, Salon d'Education Citoyenne. Ujumbe mkubwa uliotolewa kwenye mjadala huo ilikuwa kuamsha dhamiri ya raia wa Uvira na vijana kwa upekee kuendelesha jiji la Uvira. Kwa mjibu wake Mauno Kambaza Paul, mratibu wa jumba la maadibisho kwa raia Seke kwa ufupi, ataja kuna njia nyingi kwa kufikiria maendeleo ya jiji la Uvira.
Kiini ilikuwa somo letu ilikuwa ni Uvira na ujio wake, Uvira ya kesho. Inamaanisha tumekutana na sababu sisi tuko wakaji wa Uvira. Kuna matatizo mengi Uvira, lakini watu wanaanza jipréoccuper na mambo ya nje na mambo ya ingine fasi, tunashindwa kuongelea kwa ajili ya matatizo ya Uvira. E pourtant pour que tufikirie kuchanger Uvira yetu ya kesho, inaomba sisi tuikae pamoja, inaomba tuseme neno moja, inaomba tusikilizane, inaomba sisi tujitambue ya kwamba kuna matatizo Uvira na watakaotatua matatizo sio wengine, sio wageni, ni sisi watoto wa Uvira, ni sisi watu wa Uvira. Alors tukasema sisi hatuwezi tukaona société yetu ikipotea, société yetu ikikata tumaini, sababu watu wameshakuwa kama vile na ugonjwa ambayo imetusumbua sana. Hatuna tumaini tena la kusema kwamba Uvira mambo yanaweza yakabadilika. Sisi tunasema Uvira mambo yanaweza yakabadilika kwa sababu tupo, sisi tupo. Génération ya mbele imefanya kazi yao, vizazi ambayo imetangulia, na wakaachia Uvira yenye ilikuwa ini, wakatuachia Uvira yenye iko sasa comme patrimoine comme yenye tuko nayo. Tunahitajika sisi wote tujiweke pamoja, tuongelelee pamoja na tuongee kwa vrai problème za Uvira ili tuangalie namna gani Uvira inaweza kasonga mbele.
Malengo yao ni kufundisha raia kuhusu mambo yanayozuia maendeleo ya jiji la Uvira. Jumba ya maadibisho kwa raia inapangilia kuendesha shughuli mbalimbali ili kuwapa tena matumaini wakaaji wa Uvira kwa ajili ya maisha bora ya kesho, ataja mratibu wa jumba la maadibisho Mauno Kambaza Paul.
Kizazi kya leo kenye kinakosa ni kutokujitambua ya kwamba kuna tatizo. Huu kila mtu anataka kufanya vyake, kila mtu anasema nikipea yo eske wewe njo taweza, eske anaonyesha kwamba Uvira tabakiaka vile vile. Lakini mi naambia watu wa Uvira kwamba kuna matumaini ya kuweza, sababu hatuko jamii tu, sio tu jamii ya Uvira ndio ina matatizo. Kongo mzima tuko ku territoire moja na Goma, tuko ku territoire moja na Kindu, tuko ku territoire moja na Kalemie, si wote tuko ku territoire ya Kongo. Kumbe kama wale wamekamata hatua fulani ambao wamefanya katika secteur fulani fulani, na sisi tunaweza kujirattraper, tunajiresesi, tunasema namna gani wengine waliweza na sisi tufanye namna gani pour que tuweze. Tukijua tu hikyo, basi Uvira itashimama na itasonga mbele. Ndio maana tumeleta salon d'éducation citoyenne kusema tufundishe watu juu ya mapashwa yao, tufundishe watu juu ya sheria, tufundishe watu juu ya uzalendo, tufundishe watu namna gani tunaweza tukajenga Uvira. Hatutajenga Uvira kama tuko dispersés, kila mtu iko kivyake kipeayo. Tutajenga Uvira kama tunaikaa pamoja na tunazungumza neno moja.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.